Asasi isiyo ya kiserikali ya Sirewocha imeanza kugawa mahitaji mbalimbali ikiwemo fedha taslimu kwa watu wenye mahitaji maalumu, lengo likiwa ni kuwaondoa watu hao katika utaratibu wa kuombaomba mitaani ili kukidhi mahitaji yao. Akizungumza na Wasafi Media, mkurugenzi wa asasi hiyo ambayo kimsingi imeanza utaratibu huo hivi leo kwa kusajili na kugawa mahitaji hayo kwa watu zaidi ya 100, amesema wamepanga kugawa mahitaji hayo kila Ijumaa, huku akiwataka wadau wengine kuungana pamoja katika kuisaidia jamii kwenye eneo hilo.
Lengo kubwa la kuanzisha asasi hii ni kuwahudumia wastaafu, kuwahudumia wazee na kuwahudumia pia watu wenye mahitaji maalum ambao mara zote wanapita kila Ijumaa kuomba misaada mitaani. Sasa kutokana na hali hiyo na jinsi tulivyoona kwamba wanapata shida sana mitaani, hasa watu hawa ambao ni watu wasioona wakisumbuka namna ya kupita barabarani, na hiyo tukaona inatupa uzito sisi, hasa kwa sababu wanatugusa na pia wanaigusa jamii. Sasa tukaona tuanzishe kituo hiki kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo hii ni ofisi yao ambayo kila Ijumaa badala ya kupita mitaani watakuja hapa kupata msaada. Na msaada huu sintatoa mimi mkurugenzi, utatoka kwa Watanzania. Watanzania wakarimu, na nchi yetu ni karimu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tumeona hawa ambao ni Watanzania ambao wataweza kufadhili hawa wenye matatizo mbalimbali ambao ndio wahitaji. Wakifika hapa watakuta kazawadi ambao kameandaliwa na Watanzania. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kwamba tuwasaidie Watanzania hawa wafike hapa wapate msaada alafu warudi nyumbani, badala ya kuzunguka mitaani na kupata msaada. Wanapita huko lakini wanakumbana na adha nyingi. Adha hizo ni ajali, adha hizo wakati mwingine unakuta anakosa kitu cha kupata lakini amezunguka, na wakati mwingine amenyeshewa mvua amekosa. Sasa awe na matumaini anapotoka nyumbani, akifika hapa anasema nikifika pale nitapata chochote, kwa sababu ni kituo chao. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania, na lengo letu tumeanzisha hapa kama makao makuu, lakini usajili wa katiba yetu ni kwamba tuwahudumia Watanzania mikoa yote Tanzania bara kulingana na katiba yetu. Kwa hiyo tumeanza hapa, lakini tunavyoendelea mbele kwa msaada wa wafadhili, basi tutafungua ofisi hata mikoani. Kwa hiyo tunahitaji kuwahudumia Watanzania Tanzania nzima, kwa sababu mpaka sasa hivi baada ya kusikia habari hii kwamba tuna wafadhili hawa ndugu zetu Singida, tumeshapata wanachama wengi kutoka Dar es Salaam, wanachama wengi kutoka Mwanza, wanachama wengi kutoka Kahama, wanachama wengi kutoka Mbeya. Sasa tukaona kumbe hili jambo limegusa jamii. Sasa twende mbali zaidi, kumbe tuwafuate huko waliko tukawahudumie. Kikubwa tunaangalia hali ya mtu, tunaridhika nayo. Hali ya mtu ikoje, tunaridhika nayo. Na ndio maana tunawahoji kwamba ndugu zangu, mkiona mtu mwingine ana uwezo lakini anafika hapa, basi mtuambie ili tumuelekeze kwamba kwa uwezo ulionao basi angalau basi kama unaona kwamba labda tukupatie kamtaji uendelee, unaweza ukaendelea. Lakini wengine hata ungempa mtaji bado kutokana na nguvu alionayo hawezi kufanya. Kwa hiyo tunawasiliana nao kwamba kama na uwezo lakini anaweza kafanya shughuli fulani, basi kumbe tumuwezeshe. Yule ambaye hawezi kabisa, basi tumpatie chochote, kwa sababu kila Ijumaa atakuja hapa, basi tutampatia, ataishi. Lakini bado tuna mipango kwamba hawa ndugu zetu tutaendelea nao kutokana na uwezo tutakaokuwa nao, tutawapatia simu tu, ili tuwape namba za simu, alafu tuwasiliane nao kule nyumbani. Kumbe basi hawatalazimika kufika hapa. Tukishawasiliana, ndio maana tunaandika mabalozi ili hawa mabalozi tushirikiane nao, na tena tufike nyumbani tuone wanaishije, na kama kule nyumbani hakujakaa vizuri, basi turekebishe kule nyumbani. Kurekebisha kwake ni nini? Huyu analala wapi na kwa nini analala hapa? Sasa kama analala hapa, tuwaombe Watanzania, huyu mtu tumwezeshe hata kagodoro, hata kagodoro tu kadogo, alale pazuri Mtanzania. Sirewocha haipo kwa ajili ya kupata faida, na ndio maana pale kwenye nembo yetu tunasema Tanzania ya upendo, kazi iendelee. Kazi yetu ni kazi ifanye nini? Iendelee. Na tunafaidika nini sisi? Tutakachofaidika, Ni kuona Watanzania wanaishi vizuri, ni kuona Watanzania wanahudumiwa vizuri. Hiyo tu ni faida kubwa kwetu.
Mahitaji yapi muhimu ambayo mnayatoa?
Asante. Kawaida pesa haitakiwi kuonekana kwa watu. Kwa hiyo kwenye bahasha kuna kitu kidogo kinaitwa pesa, kimewekwa mle ndani. Tunasema kwamba mtu anapopata mshahara ni siri. Kumbe hawa waheshimiwa wetu, hawa ni waheshimiwa kwetu. Hatutakii kuwapa pesa inaonekana, wapewe kwenye bahasha, afungue mwenyewe na haitaonekana, atakuwa naiona mwenyewe. Ila kuna vitu vingine, tutawapa mafuta ya kupaka, tunawapa sabuni, tunawapa chumvi wakaunge mboga. Alafu tunavyokwenda zaidi, tunakwenda sasa, tutawapa maharage, tutawapa unga au mahindi, alafu sukari. Tunavyoendelea mbele itafuatana na jinsi ambavyo Watanzania wanatuunga mkono, hasa wale ambao watatusapoti. Kwa hiyo tunachoomba zaidi ni kwamba Watanzania wajisikie kuchangia, watuletee hapa misaada hiyo, watakuwa wamechangia sana.
Baadhi ya watu wenye mahitaji maalumu ambao wamejitokeza kupata mahitaji hayo wameishukuru asasi hiyo kwa kuona na kuamua kuja na utaratibu huo ambao wanaamini utakwenda kuyabadili maisha yao.
Jina naitwa Mwanaidi Shabani Tambu. Huduma naipenda, ni nzuri, iendelee kunisaidia. Mimi nilikuwa muombaomba. Nilikuwa naombaomba sokoni, maduka yote. Niko kwenye kuomba. Changamoto huwaga ni nyingi tu. Saa zingine tukumbane na magari, tukumbane na bajaji, pikipiki, ndio hivyo.
Agripina Ambrose. Yaani nashukuru kwa kila jambo. Nimekunywa chai nashukuru na chapati, nimepata bahasha, mafuta, sabuni, nashukuru kwa kila jambo. Mungu atupe tu wepesi.
Mimi ni Ferdinand Irunde, Wasafi News.